Yenye thamani ya shilingi 400,000. Watatu hao ni pamoja na wanaume wawili na wanawake wawili waliokamatwa katika nyumba moja katika mji huo wa Garissa baada ya polisi kuarifiwa kuwa kulikuwa na wahalifu katika eneo hilo. Charlene Mwende na mengi zaidi.
Watu watatu wamekamatwa na maafisa wa polisi wakiwemo wanaume wawili na mwanamke mmoja na bangi yenye thamani ya 400,000 katika mji wa Garissa.
Katika hiyo operesheni tuliweza kuwanasa ama kuwashika watu wanne ambao wako ndani ya cell. Ni wanaume wawili pamoja na wakina mama wawili. Hao watafikishwa mbele ya kotini kesho. Na kwa hivyo hii bangi ambayo unaona mbele yetu kwa hii meza, jumla tuko na sachets 676, tuko na rolls ya bank ambayo mnaona imesokotwa sokotwa hiyo kama sigara 187, alafu tuko na one stone hii ile umeona imefungwa kabisa na iko katika back black ni moja ambayo ni karibu kilo 1.5. Jumla ya hii yote total street value ni 413,000, 413,000 shillings.
County Commissioner wa eneo hilo amesema kuwa uraibu wa dawa za kulevya umekuwa donda sugu katika eneo hilo hasa baina ya vijana, huku akihakikisha kuwa atafanya juu chini ili uraibu huo upungue.
Hii madawa imeharibu vijana wetu hapa Garissa. Wananchi wa sehemu hii, wazee na kina mama, wameendelea kulalamika kwamba vijana wao, hasa wale vijana ambao wamehitimu shule, wamemaliza shule, wamepotelea huko kwa sababu wakipata hii madawa wakikunywa na kuvuta hawataendelea na masomo na hata akili yao inaharibika.
Aidha, County Commissioner vilevile ametoa onyo kali kwa wauzaji wa bangi akisema kuwa